Unaweza ukajenga nyumba ambayo ni ndogo, ambayo unaweza ukajenga ikaisha kulingana na uwezo. Usilazimishe kujenga kijumba kikubwa, ulaze mpaka watoto njaa kwa ajili ya kulazimisha. Jenga nyumba kulingana na hali na uchumi unavyokwenda. Nyumba hii ni ya chumba na sebule na imetumia tofali za bloko 1500 mpaka kuisha. Mifuko ya simenti imetumia mifuko 10 na inamaliza mpaka nyumba inaisha. Kwa hiyo tunajaribu kubalance material, hata kama pesa yako ni ndogo, inajenga nyumba na unaishi. Nahitaji sana kutafuta fundi makini kwa zama hizi za uchumi mgumu. Shilingi 100,000, 120,000 imefunga renta. Kwa hiyo gharama ni ndogo. Ukiangalia na kitu kinachofanyika, unajikuta unafanya kitu kizuri kwa gharama ya bei nafuu. Nyumba kama hii fundi ni shilingi 300,000 tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. 300,000 ni hela kidogo sana. Usilazimishe kung'ang'ania mafundi wa bei kubwa. Tumia mafundi ambao wana balance maisha, wanajua maisha. Tunajenga katika viwango vizuri na kwa bei nafuu. Hebu jaribu kututumia kokote kule uliko Tanzania, tunafanya kazi kwa bei nafuu na kwa uadilifu mzuri wa kazi.